Hujapata msaada, haujakombolewa kutoka kwa nguvu za shetani zinazokukabili, mambo yanayokusonga kutoka nje, ni lazima kwanza ukombolewe kutoka katika nguvu za shetani zilizo ndani yako. Unaanza kwanza na ndani, ndipo uje nje. Kama ushindi umepatikana ndani, kesho ama nje ushindi utapatikana hakika. Wengi tunashughulika na nje, wengi tunashughulika na yale ambayo yanatujia, lakini hatushughuliki na ile hali ya ndani yetu. Na hii inapelekea kwamba majaribu, shida zinapokuja, hatuna muda wa kuruhusu neno la Mungu libadilishe maisha yetu. Unajua, Bwana anaporuhusu majaribu yaweze kuja katika maisha yetu, anakusudi ili yapate kutusafisha. Anakusudi ya kwamba neno la Mungu litusafishe kutoka katika hali za kidunia.
Haleluya.
Mungu anaporuhusu majaribu yaje katika maisha yetu ni kwa sababu anataka tuweze kusafishwa, tutoke katika hali ya ubinafsi.
Haleluya.
Mungu anaporuhusu majaribu yatujie ni kwa sababu anatamani tuweze kusafishwa, tutoke kwa tabia mbaya zisizo za Kikristo.